Mungu unaendelea siku zote, utaratibu wake Mungu unaendelea. Kama unavyoona hivi, jumba zuri liko ndani ya maji, na hii ni nyumba ambayo iko hapa tayari, kuna maji mengi yamefurika mahali hapa, yameizunguka nyumba hii, na hata sasa hivi watu wamekwisha ihama. Na unavyoona mtu alijenga nyumba yake nzuri, lakini ni muda fumba na kufumbua, makazi yake yameharibika. Oh, kabisa. Ndipo tunaposema kwa habari za uumbaji wa Mungu, kumwamini Mungu na kumwamini utendaji wake na kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi. Tutafakari mambo haya makuu ya Mungu. Tulikuwa tunaona, nasikia kwenye Biblia habari za Sodoma na Gomora. Hebu tafakari kuhusu hiki. Tafakari kuhusu jambo hili kwa wakati huu. Tafakari kuhusu, angalia nyumba hizi ziko kwenye maji. Tafakari, ujifunze kuhusu Mungu pia. Tafakari uone uumbaji wa Mungu ulivyo. Tafakari, hii ni maji imekwisha jaa miaka mingi iko hapa tayari. Dodoma hapa. Sio mbali wala sio nje ya mji, wala sio nje ya Tanzania, ni ndani ya Tanzania. Uumbaji wa Mungu ulitokea hivi maji haya. Watu walikuwa wamejenga nyumba zao nzuri. Nyumba kama hii, fumba na kufumbua, ghafla ikawa tena si matarajio ya kuishi. Watu wakazikimbia nyumba zao kama wanavyoziona hizi. Hizi ni nyumba zilibomoka, nyingine ni mapagale, nyingine zilizama kwenye maji. Hakika nimekuletea tukio hili ili tujifunze pamoja na tuweze kumjua Mungu na kumtafuta sana Mungu wetu. Yeye ni mwaminifu sana. Hakika hakika Mungu ni mwema mno. Watu wengi wasema labda Mungu anabadilisha kitu kwa sekunde. Haya ni maajabu na watu wengi hawakutarajia. Naposema habari za uumbaji wa Mungu, tarajia sana kutafakari ukuu wake Mungu. Angalia bwawa hili. Miti ghafla ilijikuta kwenye hali ya simanzi. Majani na nyasi mbalimbali zilikuta kwenye hali ya simanzi na kukauka, wadudu, kuku, ndege na kila aina, wengine wasioweza kuruka waliishia kwenye maji, mbuzi na kadhalika. Watu saizi na mitumbwi wako humo ndani. Shughuli za kivuvi zinaendelea, samaki wanaendelea humo. Angalia maji haya. Tazama maji haya. Tazama maji haya. Angalia. Tumwamini Mungu jamani, tuache mambo ya ajabu ajabu. Tumwamini Mungu. Hapa watu walijenga miaka mingi palikuwa pakavu, lakini hebu angalia, angalia majumba haya. Angalia. Hebu angalia maji. Kwa nini usimwamini Mungu? Tumwamini Mungu kwamba Mungu yupo na ana nguvu na ajabu zake. Angalia, hapa hapatarajii tena kuishi watu, saizi ni bwawa la samaki. Haya ndio maajabu ya Mungu. Hatari kabisa, ni eneo kabisa la Dodoma Mkurungu. Ya. Asante.